Jumanne hii ya tarehe 29 mwezi wa 11, wakali wawili wa Bongo Flava Aslay pamoja na Harmonize wameachia kolabo yao. Hii ni ngoma yake Aslay ambayo amemshirikisha Harmonize. Ni ngoma ambayo inamrudisha hewani baada ya kuwa amekaa kimya kwa kipindi kirefu. By the way, ameachia ngoma mbili kwa mpigo, hii hapa pamoja na nyingine ambayo ni dedication kwa marehemu mama yake ambayo inaitwa Moza. Lakini so far ile ambayo inaonekana kupendwa zaidi kwa sababu well ni ngoma ya mapenzi na vile vile kukutanisha wasanii wakali kabisa wa Bongo Flava pamoja, imefanya hii ngoma iwe kubwa zaidi. So Follow Me ni wimbo wa mapenzi. Video yake by the way imetayarishwa na director Kenny ambaye siku hizi kwenye video zake lazima aonekane mwishoni. Kwa hiyo mwishoni utamuona pale akiwa ameshika kitabu hivi na kama anasoma. Lakini nimependa sana chemistry ambayo wameonyesha hawa jamaa kwenye audio, lakini vile vile kwenye video. Na zaidi ya hapo ni namna ambavyo wanaipromote ngoma, hasa Aslay ambaye amekuwa akileta mzaha, utani mwingi sana wakati akipromote ngoma, lakini akimuaddress Harmonize kwa vitu kama hivyo. Kwa mfano katika posti ya kwanza ambayo ameweka mzaha ni hii hapa, aliweka picha ya Harmonize alafu akaandika narudia verse pumbavu, huna adabu Harmonize. Yani kwa maana kwamba katika verse ya Harmonize ni kama kaua sana, nikafanya kwa kupitiliza. Alafu comments hapa naona Mario anasema my favorite brothers. Then Harmonize hapa chini akawa amecomment limebaki lisaa. Hii ilikuwa ni kabla ya ngoma hii kutoka. Alafu baadaye Aslay akaja kuweka nyingine tena hapa post yake akisema kwamba nimemfunika Makonde na namfunika tena siku za mbele kwenye goma jipya haniwezi. Akaweka emoji ya kucheka afu akamtaga Harmonize akisema kuna anayebisha. Unaona, kwa hiyo huu utani huu wa hivi kwamba amemfunika Konde na nini inaleta ile chemistry kubwa kabisa ambayo inahitajika sana wasanii wanapokutana kufanya kazi. Kwa hiyo amekuwa akimtania Harmonize kwamba kwanza akikubali uwezo wa Harmonize alichokifanya humu ndani, lakini vile vile akisema kwamba amemfunika katika hii hapa, lakini katika ngoma nyingine ambayo inakuja ya collabo yao nyingine atafanya hivyo hivyo pia. So nimependa sana hiki kitu kwa sababu inaonyesha jinsi ambavyo kila mmoja yuko comfortable na mwenzake na kila mmoja anavyo appreciate uwezo wa mwenzie, na kwamba ni kazi ambayo it's more than watu wawili ambao wanafanya kazi na wana mashabiki wao, lakini ni kuiwakilisha zaidi Bongo Flava na bila shaka kuwakilisha nchi katika kutengeneza muziki mzuri. So twende kwenye video. Video kama ambavyo nimesema ni video fulani hivi jamaa amejiachia sana, iko katika mandhari ya bata, kila mmoja yuko na bibi wake. Mwanzoni naanza Aslay ni kama vile anamsikiliza mwimbaji fulani pale stejini, afu yeye yuko kwenye hadhira. Kamuona kampenda, baada ya msichana kumaliza kuimba akawa amemfuata, then ndo akaanza kumwimbia mashairi hayo, anamwambia kwamba yeye sio Bill Gates, na kuanza kumpa mashairi hayo na nini, kumwimbisha mtoto wa kike. Kama ambavyo umeona ni kwamba bwana Aslay kapiga suspender zake hivi kicorporate zaidi, au sio? So akamkuta au bwana bibie kama anataka kukataa hivi, afu akaanza kumpa mistari, lakini bibie ni kama vile anatikisa mkono kama vile no no, hapana, yani kama mtu or something like that. Wakati akiendelea kumwimbisha hivyo, binti yuko bize akivaa nguo zake hivi katika hiyo dressing room ama chumba cha kubadilishia mavazi, basi anaendelea, lakini kadri anavyozidi kumwambia ndivyo somo linamuingia zaidi. So baadaye scene inabadilika, alafu tunamuona bibie huyu akiwa amevaa kama video vixen. So tayari hapa mashairi ni kama vile yamemuingia yale ambayo alikuwa anaambiwa na Aslay. So wakati huo inaendelea, namuona Harmonize anaingia hapa yeye vile vile akiwa na entourage yake, akiwa na crew yake, yuko na mrembo pale mbele, ameshika koti lake begani hivi akiingia kwa mbwembwe zake akivuta sigara. Na humu katika hii hapa ngoma nadhani Harmonize amekohoa mara nyingi sana sana, tunaweza kusema kwamba pengine kuliko katika collabo zake zote ambazo amewahi kufanya na wasanii wengine. Humu kakohoa mno. So anaingia pale, Aslay anamuona kwa mbali, wewe anakuaje? Wana join pale, wanahaga, alafu wanajumuika pamoja katika party hiyo. Lakini scene zake Harmonize yuko na huyu mrembo akimwimbia akiwa kitandani pale, wanakuja kujoin pamoja baada ya verse ya Harmonize, wanajoin pamoja, wanashirikiana wote kuimba chorus pale, alafu kama wanagusana hivyo wanacheka. Nimependa sana hii chemistry ambayo these two brothers wameonyesha katika ngoma hii. Nadhani hiki ndicho ambacho tunahitaji kukiona zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Sasa leo the whole day, sisi ambao tunaishi hapa Dar es Salaam upande wa Salasala, Africana na wapi, umeme ulikuwa haupo. So nimetoka nikawa nimekwenda kufanya interview maeneo ya Ununio huko Itaruka hapa. By the way, nimefanya interview na mtangazaji wa zamani sana anaitwa Marion Elias. Sasa wakati napita, mara nyingi kweli nimeisikia hii ngoma ikichezwa mtaani ama vile vile kwenye radio stations. Na imagine hii ngoma imetoka Jumanne peke yake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii hapa ngoma inakwenda kufanya vizuri sana. Ni ngoma nzuri, uandishi mzuri, perfect melody, production, video kali, lakini kukutanisha nguli hawa wawili wakali kabisa wa vocals ni kitu ambacho kimeifanya hii ngoma iwe kubwa. Kwa hiyo naamini itafanya vizuri sana Follow Me, kwa sababu dalili tu ya Jumanne kuona imetoka Jumanne na tayari inalia sehemu kibao ni ishara kwamba ni ngoma itakaofanya vizuri sana. Na hiyo sio mtandaoni peke yake, hiyo nazungumzia ni katika mitaa, kwenye radio, kwenye nini. Huku mtandaoni ndio balaa kabisa. Nimesoma comments za watu walioitazama hii video hapa YouTube, naona positive reviews, wengi sana wamekubali hii ngoma. So naamini kwamba itafanya vizuri sana hapa East Africa. Mtazamo wako ni upi? Kipi kimekufurahisha? Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.